Katika mahusiano na mapenzi ni vyema mtu kwanza akatafuta furaha yake yeye kwanza kabla ya kusubiri mtu akutafutie furaha ama akufanye ufurahi.
Mm. Mm. Mm.
Tunapokuwa kwenye mahusiano na mapenzi na mtu alafu tunajenga furaha yetu na upendo wetu sana juu yake, tunajisahau sisi wenyewe, hapo ndo shida inapoanza.
Mm. That's the problem.
Kwa sababu at the end of the day lazima tuelewe ya kwamba hakuna mtu aliyekamilika na hawezi kukukamilisha wewe, wewe ndo unaweza kujikamilisha mwenyewe.
Mm. Kabisa.
Lakini pia lazima tutambue ya kwamba hakuna mtu anaweza akakupenda zaidi ya wewe unavyojipenda.
Kabisa. Self love.
Hakuna, hakuna.
Mm.
You can give them everything. Unaweza ukampa kila kitu, furaha yako, moyo wako, kila kitu, everything ulichokuwa nacho, ukazani labda atakuwa na furaha na wewe, lakini at the end of the day hata hicho ulichompa kila kitu chako is never enough.
Mm. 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 Kabisa.
Kwa lazima,
Even love, wanasema sometimes love ain't just enough.
yeah, unaweza ukampa kila kitu lakini still it's never enough.
Mm.
Kwa hiyo I think we should ingia kwenye haya mahusiano na ndoa and everything of love tukijifunza kwanza kujipenda sisi wenyewe kwanza na kujua ya kwamba hakuna mtu anaweza akakupenda zaidi ya wewe unavyojipenda.
Mm.
Lovey dovey.